Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kwa hakika kimempitia mwanadamu kipindi katika zama, kipindi ambacho hakuwa kitu chenye kutajwa kabisa. Angalia, Allah akatuambia taarifu yetu akasema, inna, hakika sisi, khalaqnal insana, tumemuumba mwanadamu, min nutfatin, kutokana na mbegu, amshajin, tena yenye kuchanganyika. Tena katika sura Tariq akatuambiaje? Falyanzur linsanu mimma khuliqa, angalia mwanadamu ameumbwa kutokana na kitu gani? Khuliqa min mai, ameumbwa kutokana na maji, tena indafiqi, maji yenye kuchupa ambayo yanatoka katika mgongo kwa baba na kifua kwa mama. Ndio kule akatuambia amshaji nabtalihi, akasema faja'alnahu, huyo mwanadamu tukamjalia samian, mwenye kusikia, basiran, na mwenye kuona. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshaweka njia mbili, kwamba hakuna tena muujiza utakaotokea wewe umefufuliwa akhera, ulichagua njia mbaya uguze motoni. La, yale matendo yako utakayoyafanya katika mgongo wa ardhi ndo ambayo utakutana nayo kule. Haiwezi kutokea muujiza umemkufuru Allah, umefanya maovu katika mgongo wa ardhi, alafu akhera ionekane kuna muujiza umetokea, wewe uende katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana kuna maneno ambayo sehemu kubwa watu wengi tumeyasikia sana, na haya mambo yanapotokea kwa mtu maarufu ambaye anafahamika na watu kutokana na shughuli zake na kazi zake kwenye media mbalimbali, yanakita sana katika nyoyo za watu. Watu wengi wamemkufuru Allah, mafirauni wamemkufuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini inakuwa hatari zaidi jambo hili linapotokea kwa mtu ambaye ametokea katika familia za Kiislamu. Jana Harmonize anasema katika peji zake miongoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza anasema amekaa miaka 30 katika kuchunguza kwake ni mwanamke. Yaani sehemu kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwanamke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kufuru kama hizi si yeye sio mtu wa kwanza kuzifanya. Allah akatuambia afalam yasiru fil ardi fayanduru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walilkafirina amthaluha. Allah anauliza kwanza, afalam yasiru fil ardi, vipi kana ulikuwa aqibatu alladhina min qablihim, mwisho wa wale waliokuwa kabla yenu. Allah akasema dammara Allahu alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza. Walilkafirina amthaluha, na makafiri hawa wapingaji hawa wa zama hizi watakuwa mfano wa wale. Leo unakuja kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala katika macho ya kawaida, macho yetu haya kuonea maandazi, unaweza kuona jambo dogo kabisa, lakini miongoni mwa mambo makubwa Allah amewaharikisha watu, amewaangamiza watu kwa sababu ya jambo la ukafiri, na akatoa ahadi, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama, moja kwa moja. Na katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akupeshi ni jambo la kumkufuru yeye. Jambo la kufuru ni jambo baya baya baya. Tuna historia ya watu wengi zama zilizopita, zama zetu mpaka leo tunazungumza, walikuwa watu mfano wa watu hawa, wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kimaneno, kivitendo, Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza. Baba yake yule Abdul Qahari, tulienda siku moja kumzika miongoni mwa wastazi wetu, tukaona baba yake ni mtu wa dini alhamdulillah, kule kwao akasoma tarakini, lakini nyuma yake upande mwingine kwa mtoto wake katika familia yake, mtu ambaye kwa sasa anamsaidia ayupo kabisa katika misingi ya dini. Ndio Allah anatuambia katika suratu Al-Imran, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kule mwisho akasema turiju layla fi nahari wa turiju nahara fi layli wa tukhrijul hayya minal mayyit. Allah anamtoa watukhrijul hayya, Allah anatoa kwenye uhai mtu aliyekufa. Allah anatoa kwenye uhai kitu kilichokufa, anatoa uhai kwenye maiti. Kwa maana baba yake yuko hai. Uhai ni nini? Kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena Mtume anatuambia nyumba ambayo haisomi Qur'an ni sawasawa na jumba gofu. Kwa hiyo baba yake alhamdulillah anaijua Qur'an, yeye yuko hai, lakini mwanao amekufa. Lakini tunaona pia mtu mwingine anafanya dini, anamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaswali, lakini mwenyewe nyoyo imekufa. Ndugu zangu katika imani, ukafiri kama huu tumombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie watu wetu. Tumombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya majambo ayaonyeshe dhahiri kwenye maisha yetu yanapotokea majambo kama haya.